Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwa Mungu.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameitenda, ameiumba.
Let us rejoice and be glad in it.
Tufurahi. Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. We thank God for this opportunity to bring forth the bread of life today.
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuleta mkate wa uzima.
We thank God for his word,
Asante Mungu kwa neno lake,
his loving kindness and tender mercies.
upendo wake na huruma zake.
Jesus, hallelujah, the only true and living God,
Yesu, Bwana Yesu, haleluya. Mungu ambaye tunamjua kwamba ni wa kweli na aliye hai,
who is the rock of our salvation.
ambaye ni mwamba wa wokovu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
It brings me joy to be before the saints today,
Inatupa furaha kuwa mbele ya watakatifu siku ya leo,
because the Lord said, what I say to one, I say to all.
kwa sababu Mungu anasema kila anachosema kwa mmoja anasema kwa wote.
So this is a lesson to remind us all as how we should walk before the Lord and before man.
Hili ni somo la kutusaidia kujua jinsi ya kuenenda mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Before we get into the lesson, we're going to have a moment of prayer.
Kabla ya kuanza somo, tutaanza kwa ombi fupi.
Let us pray.
Haleluya, tuombe.
Father, in the precious name of Jesus, we thank you, God, for this opportunity, God, oh God, to bring forth the bread of life. You said, feed my lamb, feed my sheep. Hallelujah. You charge us to preach the word in season and out of season.
Ukanene kupitia sisi Mungu, ukatuelekeze Bwana, tukashuke ukainuke Mfalme, tumia vyombo hivi vyombo
And Lord, we ask a blessing upon all the hearers, God. Oh Lord, hallelujah, your word, God, is hallelujah, medicine to our soul. You send your word that we be healed.
watu wako wasikie, wakaweze kupona, wakaweze kusonga mbele, watu wakapate kupokea wokovu.
We pray for more understanding of your will and your way. Oh Lord, speak to us, God.
Roho Mtakatifu Mungu mahali hapa Bwana.
Use us to your glory. We ask that, hallelujah, at the hearing of your word, oh God, that hearts not be hardened, God, but they will hear to your word and harden not their heart, and they will seek your face and be saved in the name of Jesus.
Yes, yes Jesus. Yes God. Yes Lord. Yes Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
We thank you, God, for this opportunity.
Thank you Jesus.
Be with us, God.
Yes God.
Use us, God.
Yes Lord.
Bless us, God, that you may be glorified and that your people may be saved.
Yes Jesus. Yes Jesus. Yes God.
In Jesus' name we pray with thanksgiving. And for Jesus' sake we say, amen.
Amen. Hallelujah.
Translate in Swahili, faith cometh by hearing,
Amina. Imani inakuja kwa kusikia
and hearing by the word of God.
na kusikia neno la Mungu.
But we're also told and instructed not just to be a hearer of the word,
Na pia tunaambiwa tusiwe tu wasikilizaji wa neno, bali tuwe watekelezaji wa neno.
but to be a doer. Hallelujah.
Haleluya.
Let us get into our lesson.
Tuingie kwenye somo la leo.
The topic of our lesson is
Somo la leo ni kwamba
a Christian code of conduct.
kanuni za maadili za Mkristo.
We have to be careful of our conduct as becoming saints,
Inabidi tuwe waangalifu na maadili yetu na mwenendo yetu kama watakatifu,
as becoming children of God.
kama wana wa Mungu,
Why? Because we represent God.
kwa sababu tunamwakilisha Mungu Kristo ambaye ni Roho wa Mungu tuliozaliwa upya.
Amen. Having the Spirit of God, being born again. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord said that he will make a difference, show a difference between his people and the people of the world.
Mungu alishasema atatofautisha kati ya watu wake na watu wa ulimwengu.
When the world sees us, they should see a difference.
Yaani walimwengu wakituona inabidi waone tofauti.
For if any man be in Christ, he's a new creation,
Maana yake neno linasema yule aliye ndani ya Kristo ni kiumbe mpya.
a new creature.
Upya. Kiumbe mpya.
Old things have passed away.
Mambo yote yamepita,
Behold, all things become new.
mambo yote yamekuwa mapya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the lesson, Christian Code of Conduct.
Maadili ya Kikristo, kanuni za maadili ya Kikristo
And I want to read this, and since I wrote Christian Code of Conduct is about how to conduct yourselves as saints and children of God,
inahusiana na jinsi ya kuenenda kama watakatifu na watoto wa Mungu.
being sanctified and living a holy life before a holy God and man.
Yaani ukiwa umewekwa wakfu, ukiishi kwa utakatifu mbele ya Mungu aliye mtakatifu.
If you have the Holy Ghost,
Ukiwa na Roho Mtakatifu,
you must walk in the Spirit
inabidi utembee katika Roho
and demonstrate its fruit.
na kuonyesha matunda yake.
Amen.
Amina.
And if you look in Galatians, the 5th chapter, it talks about the fruit of the Spirit.
Ukiangalia kitabu cha Wagalatia, anazungumzia matendo ya Roho,
Because it is written, be ye holy, for I am holy.
kwa sababu imeandikwa, muwe watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
1 Peter 1:16.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:16.
Hallelujah.
Haleluya.
We have some examples with the examples of how to conduct ourselves as Christians, Christians' code of conduct. See, and they are different. When you go into the workplace,
Ukienda kwenye sehemu za kazi
there are rules.
kuna kanuni, taratibu, jinsi ya kuvaa,
There are rules of how you dress. There are rules of your conduct,
tabia yako unavyoenenda,
not just your personal conduct, but how you conduct yourself among other coworkers.
jinsi sio watu wewe tu binafsi, bali jinsi unavyoenenda kwa mbele ya wafanyakazi wenzako.
Where they may say you cannot discriminate against race,
Wanasema usibague rangi,
creed, disability,
mtu alikotoka, wale walemavu, wanavyoenenda kimwili, kijinsia.
sexual orientation, and so forth. Sometimes it's broad and sometimes it's narrow, but there are rules.
Lakini kuna kanuni
And these are codes in which that are visible.
na hizi zinajulikana wazi.
There are codes in which we're to keep that employment, we have to abide by.
Ili kutunza ile ajira inabidi tufuate kanuni hizo.
In our White House, there was an aide that had acted unruly under our new president.
Kwa mfano ikulu ya kwetu Marekani huku kuna mfanyakazi mmoja, mtumishi mmoja aliendana isivyo,
They had sent him home for a week with no pay.
wakamrudisha nyumbani kwenye uongozi wa sasa hivi, walimpeleka nyumbani bila malipo wiki moja adhabu, kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza.
Because it was a first offense, they showed mercy by not firing him.
Walimhurumia, hawakumpa faini.
But the new president stood before the cameras in the whole world
Lakini rais mpya alisimama mbele ya dunia nzima
and issued a code of conduct.
akaeleza kanuni ya maadili,
And the code of conduct is if you disrespect anybody in this White House administration,
na wanasema kwamba ukimdharau mtu yeyote katika uongozi huu
you will be immediately fired.
utafukuzwa kazi mara moja.
I'm making an example here.
Natoa mfano hapa.
In the U.S. Army,
Kwenye jeshi la Marekani
in the U.S. United States Armed Forces, there's a code of conduct.
kuna sheria, kanuni ya maadili.
And there's code of conduct, there are six articles of it.
Ziko sehemu 6.
Especially when you're being captured as a prisoner of war.
Hata maelekezo jinsi ambavyo ukikamatwa uenende vipi kama mfungwa wa vita.
You make a vow to the country that you will defend the country and the Constitution.
Yaani unatakiwa kulinda katiba na kulinda nchi yako,
And defend, hallelujah, not just the country, but our way of life.
kulinda nchi na kulinda jinsi uhuru tulionao wa kuishi.
Also, that you will not surrender, or that you will not verbally tell them that you not only surrender, but that you will resist the enemy.
Yaani unatakiwa upingane na adui hata kama wamekukamata na maisha yako yako hatarini, ukatae.
That you will not write any type of documents of admission, or that you will not write any confessions, or that you, even if it costs you death, that you will not betray your country.
Yaani hutasaliti nchi yako, hutasaini dokumenti zozote, hutasaliti nchi yako kwa lolote lile, hata kama maisha yako yako hatarini.
That you will not coerce your brothers and fellow soldiers to surrender or submit to the enemy,
Wala hutashawishi wenzako, askari wenzako wasarende, wasalimu amri mbele ya adui,
especially as an officer or a high-ranked non-commissioned officer.
hasa kama wewe ni afisa wa juu wa jeshini.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And that, hallelujah, that you're responsible, that you will be responsible for your actions, but you'll be dedicated to the principles of your country, and that I will trust in my God and your pledge to your country, or our country, the United States of America.
Unaambiwa muamini Mungu na uamini ile kiapo ulichoapa kwa ajili ya nchi yako.
So these were written, and the UN have respect this code of conduct, and all the countries adapt to it, are supposed to adhere to it if there be any conflicts of war on how to treat prisoners.
Yaani mpaka Umoja wa Mataifa ulitengeneza kanuni zinazofanana na hizi, na nchi karibu zote zinakubaliana na hizo kanuni.
If I don't keep this code of conduct or abide by it,
Nisipotunza kanuni hizi,
If I do not do it, then I will, if I do anything contrary to it, I will be considered a traitor to my own country,
yaani angeweza akakiuka mojawapo ya hizo kanuni, angejulikana kama ni msaliti wa nchi yake,
facing imprisonment or even death.
akiwa na hatari ya kufungwa au hata kuhukumiwa kifo.
Why? Because I made a vow not to I made a vow to defend our Constitution, our laws, our way of life, our God, and our country.
Aliishi kwa sababu alishakula kiapo kufuata kanuni za nchi na za Mungu.
This code of conduct is natural.
Hii ni ya kimwili, ni ya kawaida ya binadamu.
But we have a spiritual, if you put it in a spiritual tense, hallelujah, as a Christian code of conduct,
Ukiweka katika kiroho, kuna kanuni za maadili ya Kikristo.
hallelujah, that we are not to give place to the devil.
Hatutakiwi kusalimu amri kwa shetani.
Resist the devil and he'll flee you.
Neno la Mungu linasema tumkatae shetani naye atatukimbia.
Hallelujah. He has not given us a spirit of fear, but a power, love, and of a sound mind.
Mungu hajatupa roho ya uoga, bali ya akili timamu na ujasiri.
Some prisoners are tortured.
Unaona wafungwa wengine wa vita wanateswaga.
A lot of Christians have been tortured and faced all kind of adversities when it came down to being long-suffering, suffering for his name's sake.
Tunajua kuna Wakristo wengi nchi nyingine wanateswa kwa ajili ya imani yao.
But all those that are in the body of Christ will suffer for his name's sake.
Wengi katika mwili wa Kristo watateseka kwa sababu ya jina lake.
But God always encourages not to give in,
Lakini Mungu ameshatupa moyo tusisalimu amri, tusiache, tusimwache Kristo, tumtegemee.
not to give up, to wait on him. God give us victory.
Mungu ametupa ushindi.
He makes us more than conquerors in him.
Anatufanya zaidi ya washindi katika yeye.
He gives us power to resist the devil, to fight against the devil.
Anatupa nguvu ya kumshinda shetani, kupambana dhidi ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
So God will not give us no more than we can bear.
Mungu hawezi kutupa zaidi ya kile tunachoweza kuvumilia.
As we go through the fire, we will come out as pure gold.
Tunapopitia kwenye moto tutakuwa kama dhahabu iliyosafishwa.
So there's a code for, hallelujah, for Christians, Christian code of conduct in the body of Christ.
Kuna kanuni za maadili kwa ajili ya Kristo katika mwili wa Kristo.
For the word of God tells us in First Timothy the third chapter,
Timotheo 1 sura ya 3
that First Timothy the third chapter, at the end it says that we would know how to conduct ourselves
mwishoni inasema tutajua jinsi ya kuenenda katika nyumba ya Bwana.
in the house of God. And what he was talking about was in reference to, hallelujah, when you read that chapter, you read that book, it talks about to the bishops and the deacons and how they are to conduct themselves as priests and what is required of them as priests. Hallelujah.
Unaona anaelezea maaskofu kinachotakiwa waenende na watu wa Mungu kinachotakiwa waenende.
The Word of God says also in Ecclesiastes 5:1,
Mhubiri 5 sura ya 1.
keep thy foot when thou goest to the house of God,
Yaani utunze hatua zako unapoenda kwenye nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu,
and be more ready to hear
na uwe tayari kusikia
than to give the sacrifice of fools,
kuliko kutoa kafara ya wasio na hekima,
for they consider not that they do evil.
kwa sababu wao hawajui kama wanatenda uovu.
You're in the house of God. The man of God is preaching, thus says the Lord. He got a word from the Lord. You're listening attentively. What the Lord is saying for instruction unto the saints. Hallelujah. And worship and praise. And you got somebody walking around. You got somebody playing video games. You got somebody doing things that is not, that's an abomination, that's evil in the sight of God. God called them foolish.
Yaani unaona kuna watu wengine kanisani wanafanya mambo mengine yasiyohusiana kabisa.
That's foolishness.
Ni yani sio hekima.
But David said, I was glad when they said unto me,
Daudi alisema alifurahi walipomwambia aende kwenye nyumba ya Bwana.
come, let us go unto the house of the Lord. Amen.
Amina.
We should rejoice. We should look for miracles and wonders to be manifest in God's house. We don't have time for game and PlayStations in between the pews.
Yaani tufurahi tukiwa kwenye nyumba ya Bwana. Hakuna muda wa kucheza na simu na kucheza video games katikati ya viti vya kanisani wakati wa ibada.
Don't have time for a whole lot of lollygagging and talking when the man of God is talking, when true worship is coming forth And somebody need to be healed, delivered. Somebody need to be saved.
Wakati mahubiri yanaendelea, sio wakati wa kuongea. Wakati mtu anahitaji kukombolewa, mtu anatakiwa kufunguliwa, mtu anahitaji kuokolewa.
Amen. So Christian code of conduct.
Amina. Maadili ya Kikristo.
And God has called on us. I read 1 Peter 1:16 about being holy as he is holy. That's a commandment of God. On how that's a code in which we to walk by.
Yaani amri ya kwanza tumepewa, amri muhimu ambayo anaishikilia hapa ni waraka wa kwanza wa Petro 1:16, tuenende kitakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
To be holy is a sacred place.
Kuwa mtakatifu ni kuwa mahali, yani kuwa umewekwa wakfu.
To be sacred. It's a sacred place. It could be a sacred thing. Sanctified, consecrated, dedicated. Holiness, hallelujah, is about God.
Ni kuhusu Mungu, yani umetengwa, umewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, kazi ya Mungu, kumtukuza Mungu.
Holiness is about the saints, the people of God.
Utakatifu ni kuhusu watu wa Mungu,
And to be a sanctuary.
yani kuwa kama hekalu.
That's how it's defined in Hebrew.
Ndipo inavyoelezewa kwa Kiyahudi.
Lord, prepare me to be a sanctuary, to be a sanctuary.
Bwana unitayarishe kuwa hekalu
True and holy, tried and true.
la kweli na takatifu, lililojaribiwa na la kweli, na kwa shukurani nitakuwa hekalu lililo hai kwa ajili yako.
And with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. We made vows to God
Tumefanya kiapo kwa ajili ya Bwana, tumeahidi kupokea Roho Mtakatifu, tutunze ahadi zetu.
to receive the Holy Ghost. We have to keep our vow. The soldier made a vow to his country.
Askari anakuaga mwanajeshi anakuaga amekula kiapo kwa nchi yake.
We are soldiers in the army of the Lord,
Sisi ni wanajeshi kwenye jeshi la Bwana na tumetoa kiapo mbele za Bwana.
and we have made a vow unto the Lord. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus. To live holy as he is holy.
Asante Yesu. Kuishi kitakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
We're talking about Christian code of conduct.
Tunazungumzia kanuni za maadili za Kikristo
In our conduct, we have to, hallelujah, have our integrity.
katika safari yetu ya utakatifu.
And
Inabidi bado tutunze, Bwana Yesu anisaidie, integrity.
what is integrity? Integrity, the quality
Ni jinsi
of being honest and having strong moral principles,
kuwa mwaminifu, kuwa na kanuni ze thabiti kabisa,
moral righteousness,
kufuata haki,
being righteous and walking upright before God.
kutembea sawasawa mbele za Mungu.
For Proverbs 1 and 9, 19 and 1, pardon me.
Zaburi 19 mstari wa kwanza, uadilifu, integrity ni uadilifu.
Mm-hmm. Better is the fool that walketh in his integrity.
Yaani Mithali 19 mstari wa kwanza inasema bora mpuuzi, ngoja nisome, I will read in the name of the Lord. Afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa midomo yake aliye mpumbavu.
Okay, better, hallelujah. The quality of being honest and having strong moral principles, more uprightness.
Yaani mtu mwenye maadili ambayo yamenyooka, maadili thabiti.
Better is the poor that walketh in his integrity than he that is perverse in his lips and is a fool.
Amen.
It's the word of God.
Neno la Mungu linasema afadhali maskini.
God don't want you to be a fool,
Mungu hataki tuwe wapumbavu.
but God wants you to have some integrity.
Mungu anataka tuwe na maadili.
There are other scriptures when you go and study, you're looking for concordance, you look up this word, you look up integrity, you'll find other scriptures that coincide with this. You look up holiness, you'll find other scriptures. Study to show thyself approved, a workman not being ashamed.
Yaani tafuta mistari mingine inaendeleana na somo hili, ili somo hili ikazame vizuri ndani yako.
Study. Thy word have I hid in my heart,
Soma. Neno lako nimelificha ndani yangu ili nisikutende dhambi.
that I might not sin against thee. Amen. Amen.
Amina. Neno haliwezi kututosha, kila siku tunalihitaji.
So to be a Christian is to be Christ-like.
Kuwa Mkristo ni kuwa kama Kristo, kuwa na tabia ya Kristo.
And so we're going to break down the title.
Tutaelezea kichwa cha habari, tutakivunja zaidi.
The code. What do code mean? It's a systematic
Ni kanuni.
statement of a body of law,
Huwa ni mkusanyiko wa kanuni au sheria fulani
especially one given
hasa zinazohusiana
statutory force.
Zinazosisitiza tabia fulani.
A system of principles
Ni mfumo wa kanuni
or rules,
au sheria.
moral code, a system of signals and symbols,
Yaani unakuta kuna viashiria fulani, dalili fulani zinatumika.
such as letters and numbers,
Kwa mfano herufi, namba,
used to represent a sign and often secret meanings.
na wakati mwingine unakuta zina maana imejificha.
Some codes are secret.
Kwa mfano kodi zingine ni za siri.
During the war, they had Morse code, so the enemy won't know their conversation.
Wakati wa vita kulikuwa kuna jinsi ya kutuma ujumbe kwa siri ili adui asielewe.
But if you did not understand the Morse code, the secret code, it could cost you death, because it could be a warning that the enemy's coming.
Yaani usipoelewa kusoma zile code unaweza kuhatarisha maisha yako. Saa nyingine mnapewa taarifa kwamba adui yuko karibu.
As a saint, God will come to us in visions. He will come to us in dreams.
Kama watakatifu, Mungu anaweza akasema na sisi katika maono au katika ndoto.
If you are redeemed, if you are saved, the devil cannot read your mind, cannot get into your thoughts, but unless you allow him to.
Kama umeokolewa, shetani hawezi kusoma mawazo yako wala hawezi kuingia kwenye mawazo yako isipokuwa wewe mwenyewe umemfunulia kwa kusema.
God give you power over the devil, give you power over the enemy.
Mungu amekupa nguvu dhidi ya shetani, dhidi ya adui.
He's not supposed to control you. You're supposed to be able to control him.
Hapaswi kukutawala, wewe unapaswa umtawale kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
So certain things, when God speak to you, he's not speaking to the devil at the same time.
Mungu akisema na wewe, hasemi na shetani wakati huo huo pia.
He's sending you a code.
Anakutumia ujumbe fulani kwa siri.
Hallelujah.
Haleluya, kwa ajili yako.
For the Holy Ghost will speak to you.
Kwa maana Roho Mtakatifu atakuelezea.
Hallelujah. The Lord said he will never leave you nor forsake you.
Haleluya. Amesema hata kuacha, hata kupungukia.
Thank you, Lord. So also, when we look at the word conduct,
Haleluya. Ukiona maadili, tabia
the manner in which a person behaves,
ni tabia ambayo mtu anaenenda.
especially on a particular occasion
I'm sorry.
or in a particular context.
Katika context fulani,
Somebody behaving a particular way
mtu anayenenda katika njia fulani,
or on a certain occasion or in a particular content.
katika yani tukio fulani au katika shughuli fulani.
So if I'm acting flirtatious, if I'm acting with I'm doing a lot of laughing, I'm jumping around, or if I'm angry, and it becomes a reflection of my conduct. It becomes my conduct because I'm revealing an emotion.
Yaani kama anaendeza, sio anaendeza ovyo ovyo tu, sio kwa heshima, inaonyesha ni mtu wa tabia gani.
But God wants us to be real.
Mungu lakini anataka tuwe wa kweli, tuwe wawazi.
God wants his people to be transparent.
Mungu anataka watu wake wawe wawazi wa kweli.
Because if you are transparent and walking in the beauty of holiness,
Kama wewe uko muwazi na unatembea katika utakatifu,
trusting in the Lord and doing good,
ukimwamini Mungu na kutenda mema,
amen, doing what you are, walking upright before God,
ukitembea sawasawa mbele za Mungu kama Ayubu na wengi wengine,
as Job and so many, then you know what? Whatsoever the word of God said, whatsoever you ask of God, he will do it.
chochote unachomwomba Mungu atakutendea.
And you will rejoice in it because there's no condemnation in the being in Christ, those that be in Christ Jesus.
Utaona kabisa hakuna ambacho watu wenye haki ambacho Mungu atawanyima.
No condemnation to those that be in Christ Jesus that walk not after the flesh, but after the Spirit.
Hakuna kuhukumiwa kwa wale ambao wenye haki wanaoenenda sawasawa na neno la Mungu.
So what do transparency mean? It means, hallelujah, it's openness,
Transparency maana yake kuwa uko mweupe, unaonekana, una mawasiliano na unawajibika.
something clear, communication, accountability. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
It's an impulse to do those things.
Yaani ni jinsi, yani ni unaelekea kutenda mambo mema, mambo hayo mema mazuri ya maadili.
Amen. And you know, I can say that the Lord is my help, and I shall not fear what man should do unto me when I go to witness the gospel.
Yaani ukienda kushuhudia Injili kwa watu, unasema Bwana ndiyo ngome yangu, sitaogopa wanadamu watanitenda nini.
It's hard for them to speak evil of my good conversation in the Lord because I speak truth.
Yaani unaona una ujasiri kwa sababu unajua hakuna kibaya watasema juu yako, sababu unasema kweli.
I speak the word of God.
Unanena neno la Mungu.
I'm being open, transparent about how I serve God
Ninakuwa muwazi kwa jinsi ninavyomtumikia Mungu
and how I live as a Christian.
na jinsi ninavyoishi kama Mkristo.
Because if you sin,
Kwa sababu ukitenda dhambi,
the Lord bear not the sword in vain.
Mungu hashiki upanga bure.
Hallelujah. He will judge his people.
Atahukumu watu wake.
That which a man sowed, yet shall he reap.
Yule mtu anachopanda ndicho atakachovuna.
Amen.
Amina.
And God is against the children of disobedience.
Na Mungu siku zote wa kinyume na wana wa waasi.
Disobedience is a spirit.
Kutokuwa, yani kuasi, kutokutii ni roho.
It's a spirit of disobedience. There's a spirit of lust.
Kuna roho chafu, roho ya uasherati na uzinzi, kuna roho ya chuki.
There's a spirit of hate. Amen. We don't want to be in none of those categories.
Amina. Hatutaki kuwa kwenye makundi yoyote kati ya hayo.
Because, hey, there are secret sins that many don't confess of,
Kuna wengi wana dhambi za siri ambazo hawazisemi wazi na hawatubu hizo dhambi.
that they do not repent. All unrighteousness is sin.
Yaani kutokuwa na haki kote ni dhambi.
One may get away with it today, tomorrow, maybe a week from now,
Mwingine atakwepa leo, kesho, hata wiki baada ya leo hizo dhambi za siri, hata mwezi baada ya leo, au hata mwaka.
or a month from now, or a year from now. But during those time spells, God is giving mercy to that person to repent.
Wakati wote huu haelewi kwamba anapewa nafasi ya kutubu. Mungu anampa rehema, rehema.
If I do not repent, the cover will be pulled on my sin,
Inafikia wakati mtu asipotubu, ile yani yule kufunikwa kunafunuliwa, anawekwa wazi na itakuwa ni aibu yake.
and it will be to my shame. I will have to pay the cost.
Yaani kama ingekuwa yeye ingebidi alipie gharama.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Bwana Yesu asante.
We're going to go to part 2 of our lesson.
Tutaingia kwenye sehemu ya pili ya somo letu.
Yes, we will go into Ephesians, the 4th chapter.
Tukifungua tutasoma Waefeso sura ya 4.
And we will read some from there. So we will continue our lesson, Christian Code of Conduct.
Amina. Tutaendelea somo letu, kanuni ya maadili kwa ajili ya Wakristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Tutaonana sehemu ya pili.
Be back in a few.
Asante.